Karibu tena na tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya vijana 6,000 waliosajiliwa na Tume ya Utumishi wa Umma kama wanagenzi na kupelekwa katika taasisi mbalimbali za serikali hapa nchini kuhudumu kwa muda wa mwaka mmoja sasa wanataka serikali iwaajiri kuwa wafanyakazi wa kudumu. Kundi hilo linadai kwamba Tume ya Utumishi wa Umma imekosa kutimiza sehemu ya makubaliano baina yao na sasa inatoa barua za kuwasimamisha baadhi yao kazi.
Mapema mwaka huu Tume ya Utumishi wa Umma ilisajili zaidi ya vijana 6,000 kwa mpango wa uwanagenzi wa mwaka mmoja katika taasisi za serikali. Hata hivyo, ndoto zao za kutumikia taaluma zao katika utumishi wa umma zinadaiwa kukatizwa na huenda hivi karibuni wasiwe na ajira.
We live in town, tulitoka huko masehemu za Gishagi, saa hii tuko Nairobi, wengine wako Kisumu, Mombasa, all over Kenya. Sasa serikali ikiturudisha nyumbani baada ya mwaka moja, ina expect how will life move on from us?
Kupitia kundi moja la vijana, wanagenzi hao sasa wanadai kwamba huenda maarifa ambayo wameyapata katika kipindi cha miezi 10 iliyopita kwenye taasisi za serikali yakapotea bure ikiwa kandarasi zao zitakatizwa.
We've served, we've gained experience. Where is the government expecting us to take our experience we gained to? Some of us work in treasury, they've gained experience in financial matters.
To our dismay is that even when the vacancies are given out, they are never shortlisted. So we think that youths are not being taken seriously, and something must be done, and it should be done very fast.
Wanatoa wito kwa serikali ya taifa ibadili hatua hiyo na kuajiri kuwa wafanyikazi wa kudumu kwa kuzingatia ustahiki wao.
Those places we work as interns, we do massive jobs. Why are we going home in the first place when we have spaces? The government needs efficiency in service delivery through employment of workforce, and we are there.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.